Tunaendelea na E-News Big Stories. Tumepiga story na meneja wa kundi la Warriors from the East, Blanca, ambaye ametueleza kwa nini muziki wa reggae haufanyi vizuri. Nikukumbushe tu, Warriors from the East wamefanya ngoma kama Why South Africa na Chakula cha Marasta. Sasa ukiangalia ngoma hizi zote ni kali na zinazungumzia maisha halisi, yani kwa mtu yeyote zinazungumzia maisha halisi. Swali linakuja, kwa nini hawafanikiwi ama kwa nini muziki wa reggae haufanyi vizuri? Ukiangalia kibongo bongo, bongo flava inafanya vizuri, muziki wa hip hop unafanya vizuri, hata kisingeli na chenyewe kinafanya vizuri siku hizi. Sasa kwa nini reggae yenyewe haifanyi vizuri? Huyo hapa Blanca kwenye E-News.
Mziki wa reggae huko nyuma, nafikiri kwanza ni perception za watu, watu wanavyoichukulia, unaona eh? And cha pili ni sisi wenyewe ambao tunafanya mziki wa reggae inabidi tujipange kidogo. Hata watu wanaofanya Bongo Flava au wanaofanya miziki mingine ya pop huku duniani wanajiongeza kidogo, especially kwenye mambo ya publicity. And that's why mimi kama manager nikapata nafasi ya kuja kwenye media na kuzungumzia kuhusu reggae. Nafikiri hizo tu ni changamoto ambazo tunapambana nazo, ambazo once Bongo Flava walikutana nazo, unaona, kwa sababu kwenye hii swala la mziki kunakuwa na ile trending. Before Bongo Flava tulishaona muziki ya dance ilitamba sana, kina Ali Choki, kina nani walikuwa wanafanya good music, tunawaona bendi, tulikuwa tunapambanisha muziki ya bendi. Then before hapo tulikuwa tuna watu wa muziki ya taarabu, watu walipambanisha sana kina Khadija Kopa, kina kwa hiyo music is about trending. So na sisi reggae it's our time, itafika na sisi tuta trend, lakini we have to make effort. Lazima tufanye hatua kama wenzetu wa Bongo Flava na muziki mingine wanavyojitoa. Hatujaamua tu, watu wa reggae hawajaamua kudeal na media. Labda niangalie kwa jicho hilo au niongelee hivyo.
Watu wa reggae wajaamua kudili na media, na wakati media na yenyewe pia wameacha kujihusisha kabisa na watu wa reggae. Naona hiyo picha kwa maana sio ni program za reggae kwenye radio na TV. East Africa Radio tunayo pale moja kwa wiki ni mara moja. Wito wako nini kwa vyombo vya habari labda pengine?
Wito wangu kwa vyombo vya habari, watupe nafasi watu ambao tunafanya mziki wa reggae waonekane, unaona eh? Na pia iwe two way na watu ambao pia wenyewe tunafanya reggae tuje kwenye medias, the doors are open, ni sisi wenyewe tu kufanya publicity ya kutosha, tutaweza kuwa reach wananchi wote. Yeah, huo ndio wito wangu.
Hongereni sana bwana, mmeendelea na harakati zenu za kufanya mziki umekuwa bora zaidi, lakini ubora huu ndo Arusha peke yake? Hapa Dar es Salaam hatuwaoni.
Hapana. Sio Arusha peke yake, tumekuwa tukiendelea kufanya hizo festival zetu zinaitwa Wote Reggae Festival, na ni kitu ambacho kinazunguka Tanzania nzima. Tulianza na Arusha kwa sababu ni nyumbani, mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo tunasogea taratibu, tumefanya Moshi, tumefanya vitongoji vingine vilivyozunguka Arusha, Karatu na sehemu zingine, lakini we have a tour ambayo ni ongoing, tutakuwa tukitembea sehemu mbalimbali mpaka tutafika Dar. Na kwa kupa tu brief kidogo tu, hata mwaka jana mwezi wa 9 tulikuwa Dar. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwaga tunazunguka, tunajitahidi kuwa reach audience yetu, tukitoa media, lakini pia tunapiga mtaa kwa mtaa, tunapeleka reggae music kwenye mashina huko vijijini, wapi wote waweze kusikia muziki wa reggae. Yeah. Kwa nini muziki wa reggae uko nyuma? Let's meet in the between. Tufanye kitu na mziki wa reggae nao uwe kwenye chart kama miziki mingine. Ni effort ndogo tu inatakiwa kidogo tujiongeze, then utasikika vizuri. Ni kujitangaza tu kwa kutumia media.